Habari ndugu watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Kusema ukweli inakuwa sio vijimambo vizuri, na chengine inakuwa vipendezi vijimambo kama hivi. Kuna baadhi ya watu utakuta huu mwezi ni wa Ramadhani, ila kuna baadhi ya watu yani wao wanaga mwezi wa Ramadhani wala mwezi wa kawaida. Yani wao mpango wao, yani wao utakuta mtu mwezi wa Ramadhani wote huu mtu kafunga, yeye anakuambia kalewa pombe cha kali pale alipo. Hata ukimuuliza jina lake alijui. Kusema kweli vitu nakuwa sio vizuri afu havipendezi. Kwanza watu wanakuwa wanakushangaa na wanakuwa na mtu wa ajabu. Inakuwa vipendezi vitu kama hivi na sio vitu vizuri. Baadhi ya watu, hebu badilikeni basi. Acheni vijimambo vingine. Hivyo unataka useme mwezi mmoja tu unashindwa kusema bwana sio kwanza nifanyaje nipumzike kwanza. Ila hamna. Utakuta mtu mwezi huu nakwambia yupo nakwambia kwenye hivyo vilabu vyao hivyo. Utakuta mtu anakunywa pombe, familia yake nyumbani haijui, yeye anakunywa pombe pale nini hapo sehemu yao wanakunywaga. Sasa kusema kweli vitu nakuwa vipendezi na vifai. Yaani unakuta mtu anaondoka pale kwake kabisa, mkeo anamwambia hela kula vipi? Sina hela. Anaondoka. Akishaondoka pale, yani ana hela kunywea pombe yake. Ana hela kwa wenzake pale wakanunua futari, wafanyaje? Baadaye jioni wafuturu. Akati pale unapoachia zako hela ile, wakati unaponunua futari utakapofuturu, sababu ni unapata wewe, ila hamna. Utakuta mtu anakuambia anaenda kula, kwambia mchana jua kali, anapita mtaani anatukana, Huu mwezi wa Ramadhani inakuwa upendezi vitu kama hivyo jamani, nashangaza watu, havipendezi vitu kama hivyo. Utakuta basi hadi watoto, mtu mzima umeelewa, watoto wanakuzomea. Hivi wewe huoni aibu? Mtu mzima kabisa huoni aibu? Na ndio maana hata pale mtaani watoto wanashindwa kuheshimu kutokana na mambo yako. Utakuta mtu unalewa, hadi kuna watu wengine wanalewa mpaka wanabeba kwenye makokoteni wanarudishwa nyumbani kwao. Pale watoto mtaani pale wanakuangalia. Alafu mwisho wa siku unapodhani watoto watakuheshimu, hawawezi kukuheshimu kwa sababu wewe mwenyewe heshima huna. Wewe mwenyewe hujiheshimu. Unafikiri nani atakuheshimu? Kusema kweli vitu kama hivi baadhi ya watu havipendezi tena, badilikeni. Havipendezi kabisa. Muda mwingine unatia aibu hadi pale familia yako, unatia aibu. Basi kuna muda fulani ubadilike, kama huu mwezi unakuwa unabadilika hivyo, ila hamna. Wewe kila siku mwezi huu wote watu wamefunga, wamekaa nje pale, kwamba watu wamefunga, wanakuona wewe ndio unarudishwa ambako kwenye kokoteni au jijui lako ulijui. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Tena mbadilike. Hebu mkae chini kwanza ufikirie, Ufikirie kwa watu wengine mtu unaweza kuwa unafanya fanya tu kusema kweli kwa vipendezi. Utakuta mtu mzima anafanya vitu kama hivi, mtoto mdogo wa miaka 10, 12 anamsikitikia. Hivyo utakosema miaka yako wewe upo sana yule mtoto, ila wewe anakusikitikia. Ache jamani vijimambo baadhi ya watu, badilikeni. Utakuta mtu anapanda na kwenye gari, kalewa bwi. Kama hiyo juzi alikuwa kwenye gari, mtu kapanda kwambia kalewa pombe huyo hatari. Kwenye gari mule inapiga kaswida. Yeye anaanza kucheza na zile pombe pombe zake. Yaani kila mtu anamshangaa yeye. Kusema kweli vitu na kwa vipendezi. Kuna baadhi ya watu wanapenda sana kujifanya wao maisha yamewachanganya, sio maisha ndio yamewavuruga. Hapana jamani, baadhi ya watu. Kila mtu maisha anamchanganya, ila nini anajicontrol. Sasa wewe kama huwezi kujicontrol, hivi vitu sio nafanyaje na kwa vipendezi baadhi ya watu. Wewe badilikeni basi. Yeye utakuta mtu anaondoka kwake mpole, akirudi sasa mtaa mzima pale watu wamefunga, anaanza kutukana watu wamefunga pale. Hivi wewe mtu gani? Sio kwa mambo kama hivi na kwa vipendezi. Utakuta mtu anafanya mambo kama hivi ni mtu mzima tu, ana familia yake pale na wajukuu nao. Sasa pale unavyofikiria wale watoto wako unawafundisha nini? Au wale wajukuu zako pale unawafundisha nini? Hivi mambo na kwa sababu vijimambo jamani baadhi ya watu tena vipendezi. Utakuta hata mtoto mwingine anajuta kabisa kwa nini alikuwa hata baba yake wewe. Yaani unakuta mtu anakaa sana na rafiki yake sasa mimi ningejua, yaani mimi natamani baba yangu akupo wewe, na anamwambia rafiki yake. Wewe nakwambia ni wewe muda wote wewe umelewa. Yaani wewe muda wote, yaani wewe hauna hata muda kusema ukae na familia yako upange au muyajenge, hamna. Wewe muda wote nakwambia kichwa chako wewe muda wote mpo wawili tu kile kichwa chako. Yaani wewe muda wote. Kusema kweli vijimambo na kwa vipendezi. Jamani vipendezi kabisa, tena vipendezi na muache.
Mbona mnakuwa tu wavumilivu? Mbona mwezi mmoja sio miezi mingi jamani? Aya, mngepewa miezi 6 je, ingekuwaje? Acheni jamani baadhi ya watu. Yaani kuna baadhi ya watu walifanya hawawezi kuishi bila pombe. Kusema kweli vitu havipendezi. Aya, tufanye pombe zisinge kuwepo, wewe usingeishi. Acheni jamani vijimambo, sio vijimambo vizuri kabisa, tena mbadilike. Basi wachie wa familia yako pale chakula hamna. Utakuta pale watoto pale nyumbani kabisa, unajua sana nao pale wanafunga, mama yao wale wanafunga, uachie wewe ndio ile hela ndio kunywa pombe. Sasa unafikiria pale wale ila kufutura utapata wapi? Kama wewe hela yako unaenda kunywa pombe. Jamani acheni baadhi ya watu hivi vitu, tena vipendezi kabisa, mbadilike. Acheni. Mpe familia yako pale chakula. Hasa mwisho wa siku yule mama anaanza kuombaomba akati mume anaye. Na sio kama una hela, hela unayo ila yako wewe unaona bora ukanywe pombe. Kweli vya mambo yanakuwa mazuri, sio mambo mazuri, ya mambo yanakuwa hayapendezi jamani, baadhi ya watu. Badilikeni. Acheni vijimambo. Mtu kwanza inabidi kwanza ukae ufikirie, huu mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani, huu mwezi wa kuchuma. Unabadilika, unaficha makucha yako. Hamna. Wewe kila mwezi wewe unaona wewe kwako sawa tu. Kila mwezi unaona wewe kwako sawa tu. Kweli jamani, baadhi ya watu hivi vitu havipendezi. Tena vipendezi kabisa. Utakuta mwingine anakuambia ndo anaitwa paka pale nyumbani kwao kavuliwa shati. Yaani ile la pombe ile kaenda kule kanyoa ile mpaka imeisha ndo wamemvua hadi shati. Au pale kitumbo wazo kuna mwingine anamvua hadi nguo anamlipia na kipesi. Yaani aibu aibu hapo mtaani. Sio kweli vitu unakuwa vipendezi jamani, baadhi ya watu. Tena vipendezi kabisa, unatia aibu ile familia yako. Mwisho wa siku hata ule mkewe anaona anavumilia, mtu anachoka. Anavumilia mtu anachoka. Kuna vitu jamani vya kuvumilia, kuna vitu vingine vinakera. Mtu anakuvumilia. Basi kuna baadhi ya vitu ambavyo utafanya labda uko unaumwa nini hivyo anakuguza mkeo. Ila hamna. Wewe mtu unakunywa mipombe yako kimakusudi, alafu mwisho wa siku yule mwanamke ndo anafanyaje? Anakuchukua familia yake, anaondoka anarudi kwao, anakuacha wewe ukae peke yako. Kwa sababu unamtia aibu pale mtaani. Yaani mama watu kila anapopita, yule mume wa pombe yule anapitaga hapo yule amelewa, yule ndo mkewe. Kila siku akipita mtaani anatafuta mama watu baenda sokoni, anaonyeshwa kidole hivyo. Kweli mtu anakuwa anajisikia vibaya na kwa hivyo vitu havipendezi. Sio vijimambo vizuri jamani, baadhi ya watu badilikeni, mnatia aibu familia yenu. Havipendezi. Utakuta mtu anakuvumilia mpaka anachoka, mtu mpaka anarudi kwao. Kuna mtu ambaye anapenda kurudi kwao, mtu kashazoea akae na mumewe, ale familia yake. Kama mna wajukuu mlee wajukuu zenu, ila hamna. Unakuta mtu anakuwa anavumilia kile kitu, anavumilia mpaka anauliza, kwani kitu gani? Sio tu niondoke mimi mwenyewe nafanyaje? Nina kwetu. Kutokana nini na vijimambo vyenu? Mkiambiwa basi mtu kama huyo ashalewa vile asubuhi vile ukimwambia anakuwa mpole na msamaha, naomba mstaarabu, subiri mpe mgongo tu pale aondoke, akirudi sio yeye. Jamani mbadilike baadhi ya watu jamani. Sio vijimambo vizuri tena, mbadilike. Kwa mnachofanya hivyo kitu gani? Nafikiri umeenda kupima ama uko na ugonjwa ambao usiotibika. Mpaka unasema mimi basi mwili wangu tu sasa hivi itakuwa na liwe wao na liwe. Mbadilike jamani baadhi ya watu. Hivi vijimambo na kwa vipendezi, havipendezi kabisa, tena vipendezi. Mnatia aibu pale mtaani. Kama pale utakuta watoto wako wana marafiki zao, Sasa utakuta anacheza na wenzake, utakuta mara kidogo mwangalie, ndio maana babako cha pombe. Kweli mtoto yule anajisikia vibaya. Ndio mwisho wa siku mtoto anakimbia anarudi nyumbani kwa mama yake analia. Mambo ndo kama hayo. Mnatia aibu jamani baadhi ya watu. Hebu badilikeni basi. Kuna vitu vingine inabidi ukae chini ujifikirie, mimi sasa hivi nishakuwa baba na wajukuu sasa hivi nishakuwa babu. Kwa kuna vitu vingine ambavyo ubadilike ambavyo unavifanya nyuma, uviache jamani baadhi ya vitu vingine. Sio vijimambo vizuri vitu kama hivi. Mnatia aibu tena, mnatia aibu kabisa. Mtu sasa yani mpaka familia yake inajua. Utakuta mtu anachukua wajukuu zake, watoto wake anaondoka. Mpaka familia yake anajua, mke wa Chapombe kasharudi nyumbani. Yaani mpaka yule mkeo anamtunga jina. Katika familia kabisa wanamjua kabisa yani huyu kaolewa na mtu ambao hana akili na hajielewi. Kwa nini wafanya watu hivyo mpaka mtu anajuta? Anasema kabisa ni Mungu, kwa nini uliletea huyu mtu kwenye maisha yangu? Mtu mpaka anajuta. Mbadilika jamani baadhi ya watu vitu kama hivi. Acheni, badilikeni basi. Inakuwa vipendezi vitu kama hivi. Alafu sasa mtu kama huyu basi utakuta anaenda kunywa mipombe yake pale, huku familia yake nyumbani anawaacha pale wamefunga. Akirudi hawaulizi wala nini, kama mlifuturu nini wala nini. Yeye akirudi zidi zidi anauliza chakula kiko wapi. Hasa unavyodhani wao chakula wale watapata wapi?
Kama wewe tu baba pale nyumbani ndio ushakimbilia familia yako, hiyo hela ulikopo nayo umeenda kunywa pombe. Umerudi pale baada hata umuulize mkeo, ah, mke wangu hapa imekuwaje? Hela umepata wapi kuna vitu, basi chukua hela yako hii hapa rudishia. Hamna. Yaani wewe umerudi pale ndio kwanza wewe unaanza kusema mke wangu chakula umekiweka wapi? Ah, chakula umekiweka wapi? Hela umemwachia. Ndio mwisho wa siku mtu anaanza kujibu. Anaanza kujibu vibaya, unaanza kuona mwanamke mbaya, unaanza kumpiga. Kumbe muda mwingine makosa mko nayo nyinyi wenyewe. Unasema mimi mke wangu ana adabu na mimi aniheshimu, kumbe wewe mwenyewe heshima hauna familia yako. Wewe unamuuliza yule pale mkeo, ana kazi ana nini, ipo nyumbani tu kakaa pale na familia ndo kama ile familia kubwa. Hapo hapo wewe ailishe ile wale watoto wako, alishe wajukuu zako, akulishe hadi wewe mwenyewe. Wewe mtu gani usiokuwa na huruma? Mtu gani usiokuwa na huruma? Mbadilike jamani, baadhi ya watu. Yaani kuna baadhi ya watu wengine mnapenda kuwapa wenzenu mizigo. Yaani mtu kaolewa, baada mtu kaolewa akapumzike kwenye ndoa yake. Ila sasa yani uko anaenda kukutana nalo huko mpaka sababu hata singelabu hata nilipobaki nyumbani. Yaani kwa mtu mpaka anajuta. Bado uko furahia maisha ndio kujutia maisha kunapoenda. Acheni jamani baadhi ya watu, acheni kuwafanya wenzenu wajute. Alafu sasa watu kama hao utakuta mwanamke yule anavumilia vile vitendo, anachoka. Anamwambia bwana, mimi nishafanyaje, tupofikia mimi na hapa basi, nipe talaka yangu. Kutoa talaka kwa wagumu. Wagumu watu kama kutoa talaka, kwa sababu si wanajijua atampata mwanamke gani ambaye ataweza kumvumilia na matatizo yake kama yale. We mtu uje pale nyumbani umelewa, mwingine unakuta mwilini huko ndo kashajiharibia kila kitu, anarudi pale nyumbani hata hajijui. Kweli jamani, mtu anaweza kuvumilia? Basi mpe talaka yake, mtu akafanya maisha yake mengine. Kama anarudi kwao, kama atapata mume mwingine atamuoa aliyokuwa sahihi. Hamna. Mnajifanya wao mimi najua kuoa sijui kuacha, hamna lolote. Yaani hamna mtu ambaye asijua kuoa au asijua kuacha. Nyinyi mnajua kabisa mimi huyu mwanamke amenivumilia matatizo yangu yote. Mwanamke gani nitampata kama huyu ambaye ataweza kunivumilia? Ndio maana mnakuwa wagumu kutoa talaka. Acheni jamani, acheni kuwatesa wenzenu. Msijifanye wenzenu wakajuta. Utafikiri huyo mtu kama umeona milioni 10 au milioni 100. Maana mtu labda umemuona milioni 100 atavumilia. Mtu wenyewe hela yenyewe ndo kama hivyo, tunasaidiana saidiana, afu mwisho wa siku mtu anakuja kwenye nini? Kwenye familia unakuja unaanza kumtesa. Kweli jamani, hivi vitu sio vitu vizuri jamani, baadhi ya watu. Tena badilikeni, havipendezi kabisa kijamii. Acheni. Wewe ushajua kabisa una familia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo uviache na ubadilike. Pale mtaani tunaweza kupata heshima. Na ndio maana hata watu mtaani kukuona, yaani wanakuta mtu anakuita majina ya ajabu ajabu. Unajifanya unakasirika kwa sababu unaitwa majina, kumbe wewe mwenyewe mambo yako. Wewe mtu umelewalewa, heshima hauna. Siku nyingine utakuta akiondoka mtu kama wewe kaenda kulewa, kuna analewa huko huko, analalia huko huko, anamkia huko huko. Yaani huko nyumbani familia yake haijui hata wanashindaje na kulaje. Utakuta mtu anaenda huko vilabuni kwao huko anaenda kunywa, anakaa siku tatu tarudi kwake pale. Akirudi pale njaa inamuuma. Anza kumwambia mke wangu hapa njaa inaniuma, unapika nini hapa mchana? Hela umempa au ulimwachia hela? Bado ukae kabisa ufikirie. Mimi siku zote nilipoondoka nyumbani hapa nimeacha familia. Walikuwa wanakula nini? Hamna. Wewe ndo kwanza tu ukifika pale ndo kwanza unauliza. Watoto washaenda shule, watoto wameenda shule, hela apate wapi yule mama mpaka watoto awapeleke shule? Hela ape hela ya shule. Jamani, baadhi ya watu acheni vijimambo. Tena vipendezi kabisa, mbadilike. Acheni. Yaani unakuta mtu, kuna baadhi ya watu uko mitaani huko. Yaani mpaka mtu ukimkuta mtu siku ipo kawaida unamshangaa. Yaani wewe utakuta huyo mtu, yaani wewe muda wote ukimkuta mtu kalewa. Huko mtaani kwetu yaani vitu vipo. Unakuta ni kuna mtu ndiye muda wote kalewa. Yaani mpaka siku kumkuta mzima unamuuliza, kumbe wewe kwa mzima, kumbe mzuri tu we. Kumbe wewe kwa mzima mpole, mpaka wanakushangaa. Sasa wewe huoni aibu? Wewe muda wote nakwambia wewe unayumba tu. Wewe muda wote unayumba tu. Kwa hiyo jamani, hivi vijimambo kusema kweli baadhi ya watu acheni tena vipendezi. Mbadilike, havipendezi kabisa. Basi mambo hayo, afu mambo kama sasa afanyage hata vijana. Unakuta mtu mzima tu kama chumvi kashaila sana. Acheni jamani baadhi ya watu. Utakuta wewe mtu mzima. Aya pale nani atakukaa chini kukusema wewe? Au atakukaa chini kukukanya wewe? Mtoto wako anaweza kukaa chini akwambia baba bwana nini badilika hivi vitu havipendezi. Unaanza. Siku hizi umekuwa unaweza kunipandishia sauti. Wakati mtoto anakuambia kabisa, anakuona kabisa mwelekeo wako unaoenda sio. Anakuambia kwa sababu vitu havipendezi baba tunatia aibu mtaani. Wewe unaanza kuwa mkali. Wewe mtoto mdogo, nimekuzaa mwenyewe nifundishe maisha. Sio nakufundisha maisha.
Tatizo kila kikuangalia bado tu ubadiliki, kila kuangalia bado ubadiliki. Akifikiria yule ni baba yake. Kumbuka yule ana marafiki zake, anapita watu wanakupani, wale wanakupa wanamweka hali fulani hivi, yani baba yake ni yeye cha pombe tu. Sema kwa vitu na kwa vipendezi. Utakuta mtu anakwao kabisa, yupo lazima hata kakae kwa shangazi yake kumkimbia tu kutokana nini? Vitendo vya babake vichafu. Utakuta mtu yupo lazima hata kwa bibi yake hata shamba kwa aende. Kutokana na nini? Na nyinyi wazazi vijimambo vyenu vichafu. Hamna mtoto ambaye anapenda kukaa mbali na wazazi wake. Anapenda sawa tu kukaa mbali karibu na nini? Na mzazi. Hasa unakuta mzazi wenyewe ndio kama hivyo, mzazi hajielewi. Kwa hiyo mtoto mwisho wa siku anaona pale mtaani aibu, bora hata kakae mbali pale asikuone kabisa. Sababu anapokuona vile vitendo vyako unamtia hasira, afu unamtia aibu, havipendezi. Mkeo yani mpaka mwingine muda mwingine mpaka anampigia simu. Njoo mchukue mmeo huku kashazima. Mama watu pale anakuja kukufuata hata ujielewi. Ujijui kabisa, kuja kushtuka unajikuta upo nyumbani. Basi badilika, hamna. Hata uambiwe ubadiliki. Ukiitwa kwenye vikao vya familia, unaomba msamaha pale kama mtu kweli. Sawa, mimi sitorudia tena, sina nini, sawa. Huyo mtu mpe wiki. Wiki inayofuata mkondo wake ndio ule ule. Tena mtu kama huyu, ile siku ambayo kaishwa kikao, atakaa leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa yake tu. Naenda hapo mara moja, ndo kama amerudi tena vile vile. Yaani utakuta huyu mtu yani asikii wala asikii tena, hata umwambiaje. Utakuta watu mpaka anakuweka familia pale kikao, anakuweka kikao mpaka tu sasa wanachoka, mpaka mwisho wa siku anaambia tu yule ndugu yao, ah bwana utajua mwenyewe na mumeo. Sababu wenyewe ndio mlitafutana, mtajua wenyewe mtafutana, sisi tumeshachoka, tutajua mwenyewe na mumeo. Kweli jamani, baadhi ya watu hivyo vitu havipendezi. Tena muache, havipendezi kabisa, mbadilike. Pombe sio nzuri, kuna zinaharibu maini, yani sio nzuri kabisa. Unakuta mtu anaenda kunywa mipombe, hata pombe yenyewe mikali hiyo. Mtu anaenda kunywa pombe yali. Acheni jamani hivi vitu. Yaani mtu yupo lazi anywe pombe, tumboni ana njaa. Unakuta mtu basi unakuja fanyaje? Unakunywa pombe na kuja kukunini mwilini, mwisho wa siku unakufa kuja kwa watu matatizo, kuja kwa watoto uyatima ambao hujategemea. Unakuta yule babake sasa kwa kunywa pombe, pombe zishamnini mwilini yule. Ndio maana akapata unani ukafa, Jamani, kusema kweli na kwa hivi vitu kwa sio vitu vizuri. Maini si aliungua, tukaona ana pombe kali akona kunywaga yule, alikuwa hali. Mwisho wa siku unakuja kumweka mama watu ujane bila hajakutegemea. Maana kuna ujane wengine mtu anakuwa mtu anakuwa anamwekea mwenzako ujane ambao hajautegemea. Jamani, hivi vijimambo kwa sio mambo vizuri. Unakuja pale unakuja wewe unakuja kufa, unamwacha yule mama watu pale na familia kubwa, mwisho wa siku hata elewi afanyaje familia ndio kama yeye ushaiacha familia kubwa, aelewi hata anapataje msaada, aelewi hata anaiongozaje ile familia pale. Kusema kweli, msiende kwa watu, msiende kwa watu kwa vuruga akili. Yaani mtu akae anavuruga akili kisa wewe. Baadhi ya watu jamani, acheni hivi vitu. Tena vipendezi kabisa, tena mbadilike. Muache. Wewe umeamua kuoa, kwa kabisa unajua kabisa mimi sasa hivi nimeoa, sasa hivi mimi nina familia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kama ulivyokuwa mwenyewe uko single mwenyewe, kwa hiyo itabidi uviache. Kumbuka pale una familia, familia inakutegemea wewe. Sasa wewe unategemewa na watu, alafu mambo yenyewe ndio unafanya mambo kama yale. Uache pale hela nyumbani ya nini ya chakula. Sawa. Uache. Mkeo mwisho wa siku anavumilia na mwisho wa siku kuja kupata mwanaume mwingine wa pembeni. Unaanza, oh, mke wangu ananichiti, mke wangu sio ana mchepuko. Kutokana na nini? Vijimambo kama vikenga pale na familia, atakuwa anaomba kila siku. Na ukiomba kila siku unakuja familia yenyewe inakuchoka. Sababu mtu anakusaidia wewe kila siku unasaidiwa wewe. Ndio mwisho wa siku sasa anakutana na mzee mwenzie, ndio anapotongoza mwisho wa siku anamkubalia. Mzee mwenzie anamsaidia. Sina hela njoo chukua hela mara hivi mara hivi. Mwisho wa siku kuja kumwona ule mwanamke mbaya. Kumbe ubaya umeanzisha wewe mwenyewe. Kusema kweli, baadhi ya watu mbadilike, vitu havipendezi na vipendezi. Muache huu mwezi wa Ramadhani, muache kunywa hizo pombe zenu. Mnapita mtaani mmelewa, mnatukana pale kuna watoto. Jamani mbadilike. Msijifanye mjifanye nyinyi kama mmelaanika. Jamani tena muache kabisa hivyo vitu, acheni vijimambo. Sio vijimambo vizuri, tena mbadilike. Yaani mpaka humo ndani kwake kabisa anapokaa huko kunanuka pombe. Yaani alifanya yeye niye ndo hawezi kuishi bila pombe. Yaani ndo maisha yake, yani yeye akashajekea hivyo. Kwa kusema kweli hivi vitu sio vitu vizuri jamani, baadhi ya watu badilikeni. Badilikeni kabisa, Mpaka unafanya mtu sasa anajuta. Kweli jamani, baadhi ya watu. Na ndio maana kuna hata utakuta mtu mjukuu wako utakuta anakudharau, anakuona babu yake yeye ndo kama hivyo. Na unakuta kuna watoto wengine mpaka anaambia kwa baba yake, baba kwani mimi babu yangu huyu, mimi sio babu yangu. Mtu mpaka anamkataa babu yake. Unaanza futu ana adabu ananikataa kutokana na vitu vyako. We babu wenyewe hujielewi.
Babu atabidi ajielewe, anakaa familia yake, anacheka, maisha mengine yanaendelea. Ila hamna. We babu wewe muda wote nakwambia umelewa. Kurudi pale nyumbani kuta watoto, mara wapige, mara watukane, yani hata heshima hamna. Mpaka sasa wale watoto pale yani wanakuwa wanakuchukia. Wajukuu zako wanakuchukia, watoto wako wanakuchukia, unatamani hata usirudi kabisa, unakaa huko huko. Acha jamani hivi vitu, kusema kweli kwa vitu havipendezi. Tena badilikeni. Havipendezi kabisa. Mkewe mtu anavumilia na kila siku yeye anafanya kazi tu, mtu wa kulia tu, mtu wa kulia mpaka anajuta. Anasema mimi kwa maisha yangu jamani, maisha gani hayo nakuja kuyapitia mimi? Sijatarajia mimi katika maisha yangu mataweza kupitia vitu kama hivi. Kweli, acheni jamani baadhi ya watu. Badilikeni. Mwisho wa siku mtu mpaka anaanza kumkumbuka hata mmeo aliachana naye miaka 2 nyuma huko au 7 nyuma huko. Kutokana na nini? Na nyinyi vitu vyenu. Mtu alafu sasa mtu kama huyu sasa walipokuwa kipindi cha upenzi pale, hizi tabia kwa hata hana. Hizi tabia hana wala nini. Mtu kama huyu ukishaolewana naye kila kitu sana anakuonyesha makucha yake vizuri yalivyo. Anaanza analewa pale nyumbani, nakwambia familia haijui. Utakuta hata kodi mwanamke mwenyewe ndo ajiziki alipe kodi. Sasa mwanamke anafikiria yule mama, yeye alipe kodi, yeye alishe familia, pale kuna umeme, kuna hela ya taka, kuna hela ulinzi, kila kitu afanye huyo mtu mmoja peke yake. Na mkeo hana kazi tu huko nyumbani. Na kuna baadhi ya watu wengine ukuta sana anamwambia mkewe, sitaki ufanye kazi, aifanye tena. Watu kama hawa wanakuwa wana wivu hatari. Una wivu afu hela huna. Kweli. Huo tena kwa uchawi, maana sio wivu, huo ni uchawi. Acheni jamani baadhi ya watu. We mama watu kakaa familia nao, utakuta mama mwingine wamekaa wamepanga. Utakuta kuna chumba cha kwao wao na cha watoto na seble. Haya, mama ushamkataza asifanye kazi, kakaa tu nyumbani. Unamwacha kodi alipe yeye. Hela ya chakula pale nyumbani yeye ndo angalie familia. Kila kitu yeye. Hivi kweli jamani baadhi ya watu. Wao wanapozidi tu ukiamka asubuhi, ukishana uso au popote mpaka unaanza kutafuta tena watu kama hawa sasa. Saa 12 wapo huko leo utaka mpaka kumtafuta mtu fulani pale nyumbani akija mgeni, wakitaka kukuulizia tu, mtu fulani yupo hata hayupo. Kuna issue hapa ya kazi, kamfuata kilabu fulani mpaka unajulikana kusema maskani yako kwa mama fulani anapouza pombe. Acheni jamani baadhi ya watu. Na nyie ambao mnauza pombe, hebu kwanza hebu fungeni kwanza. Maana hata hao nao wangefunga, hata hao wengine sasa wangeacha kunywa pombe. Hebu pumzikeni kwanza, huu mwezi wa Ramadhani pumzikeni, kuna kazi nyingi. Funga kwanza, endelea na kazi zingine. Pikeni hata sambusa, pikeni hata vitumbua. Ikishaisha Ramadhani nyie endeleeni na mambo yenu. Hamna. Utakuta mwezi huu wa Ramadhani wamekaa pale kwa maana wanaimba imba nyimbo zao, wanaimba singeli, wanacheza, wanakwambia mara wanakumbatiana. Yaani wao mambo yao wanafanya kama mwezi wa kawaida, hata hayapendezi. Yaani ukipita mpaka unawasikitikia. Au wenyewe nakwambia hata hawawazi. Jamani badilikeni baadhi ya watu. Na nyinyi ambao mnauza pombe mbadilike. Sasa hivi kuna baadhi hadi mabaa mengine yamefungwa. Mwezi ukiisha unafanyaje mambo mengine yanaendelea. Ila hamna. Kuna baadhi ya watu yani wao free muda wote. Siku ya kawaida wapo free, siku ya ambayo ya Ramadhani wapo free. Jamani badilikeni baadhi ya watu. Hebu muwe basi na hofu hata ya Mungu. Muwe mna hofu ya Mungu. Kumbukeni hapa duniani tunapita. Hatujaja kukaa mazima. Itabidi ukae kabisa ujifikirie. Hapa mimi napita. Uko unapoenda kesho itakuwaje? Jijengee na kesho yako. Ila hamna. Utakuta mtu yeye anafanya tu anaangalia hapa hapa tu. Alafu ukimwambia Mungu atanisamee. Yaani ufanye vitu vya makusudi afu weke Mungu atanisamee. Huo ni uongo. Yaani ni uongo kabisa, unajiongopea. Baadhi ya watu jamani badilikeni, vitu havipendezi tena havipendezi. Muache kabisa, mbadilike. Tena utakuta mtu mwingine anauza pombe na pale mtaani yule mtu ambaye anapokunywa vile yule mbaba anajua kabisa kama yule ana familia na kwake haachi chakula. Basi muda mwingine unamwambia je, mimi hapa sikuuzii. Hebu hela pelekee familia kwanza yeye wanywe. Hamna. Yeye anajiangalia kama yeye tuna familia yake. Tena kuna muda mwingine basi anamsearch mpaka mifuko, hataki hata aondoke na kitu pale. Hela yote amalize pale pale kilabuni kwake anywe anapokunywa yeye pombe. Acheni. Tena acheni kabisa, utakuta mtu mpaka basi anamlesha vile pombe, babake amelewa pombe mpaka anazima, anakuja anamsearch mifuko yote. Kama kuna vichenji vimebaki anavichukua yeye. Anampigia simu mke, njoo mchukue mumeo huku, kashalala, sije kunifia kazini kwangu. Mama yake anakuja kumchukua yule baba, anamrudisha nyumbani, akimwangalia mfukoni hana hata hela, kumbe wewe kule umemfokoa hela zote. Anakuuliza kabisa alikuwa na hela, hana hata hela, hela yote kamaliza. Jamani acheni vitu kama hivi. Vitu vingine mnafanya jamani madhambi. Yanakuwa hayapendezi kabisa. Basi muwe na roho ya huruma, muonee huruma yule mwanamke mwenzako. Unajua kabisa maisha anayopitia na mume maisha magumu.
Unamwonea huruma. Na hata muda mwingine yule mwanaume anapokuja pale unamkatazia kwa sababu mimi sifanyaje? Siuzi. Ila hamna. Wewe unajiangalia wewe kama wewe. Pale aondoki, kuna sehemu nyingine ukiingia, uondoke, ili ukiondoka pale mweupe una hata 50. Na ukishamaliza anaanza kuangalia kama una simu ya maana, anaanza kuambia chukunywa. Eka bondi simu yako. Unakuta mtu anaweka bondi simu kisa pombe 2000 au pombe 1000. Anaweka bondi simu. Hivi kweli? Kumbuka yule mtu ana familia, familia yake inafanyaje? Itakuja inatabidi mpigie, wewe unaongea, labda familia yake kuna tatizo limetokea. Mtu anampigia familia yake, unapokea simu. Ndugu yenu hapa aliweka simu bondi, kwa hiyo hapa ana hela, bondi yenyewe kaeka simu shilingi ngapi? 3000, kuna pombe za 3000, kwa hiyo kaeka simu bondi. Hivi kweli jamani? Mbadilike baadhi ya watu. Na nyinyi ambao mnakuta mnaika vitu bondi ambao vitu ambao havitege, yaani sio vitu vizuri, unakuja unaweka kitu bondi eti kisa pombe. Hivi kweli? Mtu si hata wenye kitu bondi ile labda uchukue hela ukape hela familia yako wakale. Ila unaweka vitu pombe, ili unaweka vitu bondi eti mradi unywe ulewe. Kwa hiyo unavolewa unajisikiaje pale? Acha jamani, vitu vinakuwa sio vitu vizuri. Unakuta nakwambia mkeo nyumbani, simu iko wapi? Simu hana. Kaeka bondi. Na mwenyewe kaeka bondi sio kama ndo ana hela kuja kwenda kugomboa, hiyo tena ndo hana. Utakuta mama watu tena ajichange change, akae na wanaye awaelezee, utakuta watoto wanatoa hela, unaenda kutoa hela bondi kwa yule mama. Wanakuja nakupa tena ile simu ambapo kwani ndo hayo watu, kwa nini mambo yabadiliki? Jamani acheni, kuna baadhi ya watu mnapenda kule kuvuruga familia yenu. Kuna baadhi ya watu mnakuwa na vitu kama hivi, sio kwa vitu havipendezi tena, havipendezi kabisa kijamii. Badilikeni basi. Watabidi uangalie kabisa, mbona baba fulani hayupo kama mimi? Uwe kama yeye, uwe hata wa mfano. Hamna. Yaani wewe maisha yako wewe yote tu ndio maisha yako hayo hayo tu. Kweli jamani, mbadilike baadhi ya watu, vitu na kwa vipendezi, sio vitu vizuri. Huu mwezi mtukufu. Sio unakaa unaenda unakunywa pombe, hamna faida yoyote. Nyumbani kwako uachii hela familia, hela wanunue iftari wale au uachii. Hasa kama fikia mwezi wa Ramadhani, hapo inabidi watu wafuturu. Hapo hapo usiku kuna hela itabidi hela upike daniu, hela daku, nini? Daku. Mama watu anapata wapi hela yote? Pale apike iftari, apike daku. Anapata wapi hela? Wewe mwanaume wenyewe familia ndo kama hivyo. Ayo yule mama anapata wapi na mtu tu yupo nyumbani. Mtu gani usichokuwa na huruma? Tena mtu mwingine basi utakuta hadi miezi ile imefika ile, utakuta mke anamwambia mume wangu leo chungu cha 15 watoto sikukuu vipi? Ah, subiri, kwani muda tayari si bado, mbona una haraka wewe? Yaani ukishasikia hivyo subiri, mbona tayari una haraka? Ujue hapo tu pambane mwenyewe, utafute hela wanunue nao nguo. Yaani hapo hamna mnunuzi wa nguo. Utakuta kinafika chungu cha 20 anamkumbushia tena mume wangu, ah subiri, Hata wewe hujui kama siku zinavyozidi kwenda na vitu vinazidi kupanda. Vitu vinazidi kupanda, hata mafundi kupeka nguo inazidi kupanda. Ila ukiandaa vitu vya watoto mapema, vinafanyaje? Unapata kwa wepesi, ila hamna. Utakuta siku ya siku imefika bado vingu vitano na kukumbushiwa tena, anakuwa mkali. Na ndio maana mimi muda mwingine nikiondokaga sirudigi. Yaani hapa nyumbani kero kero nyingi. Kero za nini? Si unataka mwenyewe kuwa na familia? Umetaka kuwa na familia, familia ndio hiyo. Na kama unataka kuwa na familia lazima uhudumie nini familia yako. Sasa kama mwenyewe umeshindwa kuhudumia familia yako, nani atahudumia familia yako? Nani? Au unataka ndio mtu akuonee huruma tena? Maana kuna baadhi ya watu ukuta mwenyewe familia yake hawezi kuhudumia. Anategemea baba kaka yake. Kaka huko wanangu, huyo kakako kumbuka mwenyewe ana wanaye. Ana familia yake. Aje tena angalia watoto wako wewe. Utakuta mtu huyo familia yako yenyewe imekushinda. Utakuta mtu mmoja ana familia una watoto karibuni watano. Unamtegemea ndugu yako, yeye ndo asaidie watoto wako wote wanapata nguo ya sikukuu kweli? Acha jamani vivitu. Sio vitu vizuri kabisa. Utakuta yule mama pale anaanza, basi nipe hiyo hela siku zishafika. Kwani wewe una mchezo wako, kwani hujapokea mchezo, wanunuliwa nao nguo. Kwa hiyo na wewe wana peke yake wale. Sinaye pia wanao. Wanunuliwa nao nguo. Labda mwenyewe kwa mchezo na malengo yake. Ana malengo ya kuwanunua watoto wake nguo, labda kuna kitu chake mwenyewe dada kwa anakitaka, anunue labda kiti ana kwa mpango mmoja anunue kiti. Hamna. Na watu kama hawa basi utakuta humo ndani huyo mwanamke, yani kila kitu yeye. Utakuta hata vitu vya ndani vyote vya mwanamke. Yaani yeye hata wazo kusema mke wangu hapa hatuna kiti, tununue kiti hana. Unakuta mlego sana anafanya kazi ya maana, anapiga mshindi anapata hela ya maana. Anui chochote cha ndani. Mke achezeze michezo toka kama kiti hana, kama TV hana, kama watoto godoro hana, mke mtu ndo anunue. Yeye baba yupo, naye baba jina. Baba sio jina la ubatizo.
Baba liwe vitendo. Amna. Utakuta yani anakwambia kabisa si unacheza mchezo. Hasa kama anacheza mchezo, mchezo si wake, ile familia yako. Msaidie kaka kabisa, sasa mke wangu mimi hapa na hela nusu hii hapa. Na wewe nisaidie kuongeza hela nusu, hapo sawa. Ila wewe ndio unamwachia vitu vyote yeye, yule mwanamke kweli. Alafu hapo hapo tena mtu aendelee kukuvumilia tu wewe tu, kuvumilia wewe tu. Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa malaika? Au wewe mtu huyo, wewe mtu wa silver, au wewe mtu gani? Mtu anavumilia mpaka anachoka. Kumuoa wewe sio sababu. Hata wewe ukimwacha atapata mtu mwingine atamuoa na maisha mengine yataendelea, atapata kustilika. So wewe tena kuna watu kama hapo wanakuwa na maneno ya kashfa kama nini. Utakuta wewe ukiondoka hapa kwangu utapata mwanaume gani ataweza kukuoa? Hamna. Sasa yenyewe kwa unapoenda unaweza kupata mwanaume bora kuliko hata wewe alikopo naye sasa hivi. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu hivi vitu muache, badilikeni kabisa, sio vitu vizuri. Acheni jamani hivi vitu. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.